Taka kupigana njoo.
Wewe mshenzi wewe.
Njoo sasa niko.
Pungasese, hivi nini ulichonifanyia eh? Yaani mwanaume kaniganda, mwanaume anapuliza hatari. Yaani poa moto ndio minigadanga gani sasa lile?
Ovyo kione utulika kama kijana na upepo, muona anavyokufa kufa kione. Sasa basi, ukao utambua ukao fahamu. Hilo ni dili. Na kwanza kwa wema gani hasa walonifanyia mimi mpaka nikupe dili wewe la kwenda kukupa 50,000 saizi monile. Bwana yule nimwambia kukamie kakunywa bipanado mama na energy. Akupakie na vumbi la Kongo. Umekipata kibudu cha mlamba moto mtani.
Yaani una tabia mbaya sana Pungasese, yaani wewe ni muuaji. Yaani hapa pananiuma, pananiuma baba anabaruza anatindua baba yule mimi hata sijui. Yule sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida kabisa.
Sio mtu wa kawaida, nimemwambia akukamie, akufengenywe mama. Huo ni utani tu mtani, na vita ndo kwanza inaanza. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia, utakufa vibaya mbwa wewe.
Sasa subiri nitakunyoosha mbwa wewe. Muone kwanza.
Uninyooshe minguo, uninyooshe minguo, una lolote msabasi, unatapatapa.
Toka huko.
Huyo bwana go mtani. Jambo limekukuta na utakufa vibaya mbwa wewe.
Leo kwangu ni mwendo wa ugali na nyama choma.
Mahidiha.
Imealogwa cheusi.
Najua kulenga mie na nikilenga sibahatishi. Nimefika muda wa madambuzi, muda wenyewe. Nikutilie
Karibu ndugu, mimi sana kunyima ndugu wangu.
nitie sunna kidogo.
Sasa tuna wewe kula tu. Kula.
Ami sina hata shida na ugali wako. Nataka hivyo vijinyama nyama na uchu mie na vijinyama nyama.
Na unaochukulea kulaga tena ndugu wangu. Na umetoka wapi?
Nataka tena kupulanga ndugu yangu mchana mchana hapa jua linanibaruza hatari. Na hivi nimekuta ugali na hivi mishkaki.
Unajua
Basi pambe vapa.
na unavyojua kunusa Pungasese. Ah, ndugu wangu, mimi nataka nimeanza kula kitambo, wewe malizaga tu.
Basi ngoja nimalizie nyama zote hizi.
Ah, shida. Vitamu eh?
Pambe mpaka pambe tena udugu wangu.
Acha. Asa shoga yangu. Mwanzo si nilikwambia na mgeni anatoka Iringa, yule odo wake Imu.
Ndio liniambia.
Aha. Akala anapokuja mimi dada yake na uchu hatari. Mwanzo kanibanikia mbwa mzima. Akaona kanimpelekee nani cheusi. Ndio umenikuta shoga yangu, ndio nimekitia kipilipili hicho ndio kimedamsha hatari. Fanya kama unaona mbwa wa Iringa hao. Pambe dada. Mtani.
Cheusi.
Hey! Kula chuma hiyo.
Ngoja kwanza. Unataka kuniambia nyama nayokula hapa haijathibitishwa na TBS?
Unazungumza TBS. Awe jibwa hilo. Lione limekuwa tamu.
Hivyo kikojezo wa Facebook, kwani usiniambie kama nakula mbwa? Kwani usiniambie kama nakula huu? Unafanya mambo gani lakini eh? Mtani, hii nyama haijahalalishwa, hii nyama haijahalalishwa na TBS. Kwani unanifanyia hivyo lakini?
Si mloho wewe, ukikuta vya watu wanakula papatikia una uchu wewe mpaka kwenye kisogo. Muone kwanza umemla mbwa na vipilipili. Kwanza mtamu unaenda anajua kama huyo mbwa. Awe ndugu mtamu bwana. Unaona muonaje kwanza? Ngoja kakuge imebanika kibao. Ngoja kakuge mwingine.
Cheusi, unapima bahari kwa kidole.
Mlete.
Wewe zipe zipe usiye na mfano. Sasa tulia. Nakwambia hiki ulichokifanya hiki hujanikomesha. Uwezi mimi, yani mimi sio muungwana kiasi cha kwamba univue nguo nichutame tu kama zipe zipe. La nakwambia mtani. Nitakuta jambo.
Huyo mtani.
Nitakuta jambo, uchu wote umeniisha jamani.
Mtani nimemlisha.
Kuna mtoto wa nani?
Mtani mwacha ujinga wewe mtani wewe. Wewe una mloho umezidi. Ila mtani nimemlisha mbwa. Akanimwagia mimaji mshenzi ndio kitu gani? Ila nimeliweza bila vita. Shenzi.
Cheusi! Mahidiha! Umedondosha 10,000 yako hapa chini. Toka nje.
Wewe Pungasese vipi una makelele wewe? Kwani kitu gani asubuhi asubuhi?
Hivi usahau wewe, we Cheusi, usahau unadondosha shilingi 10,000 wakati 10,000 hii watu wanaitafuta, lakini bwana kwa una wewe wa ovyo.
Ah. Ndio maana unajua nimetoka sasa hivi dukani nimetoa na hela kabisa. Sasa nashangaa mbona 10,000 sioni? Awe ni hela yangu bwana Pungasese, naomba hela yangu.
Kione vile hapo ulipo unanuka ukuba, unanuka jasho la jioni ile. Una kazi una basi. Hiyo 10,000 uitoa wapi saizi?
Hapo ulipo una thumni jaja. Hii 10,000 ya kwangu kwa taarifa yako. Nilikuwa nataka tu nikusumbue, nikutoe hapa nje, nikupime pressure yako. Hela ya kwangu, acha tamaa.
Pungasese sio kweli, hiyo hela yangu. Tena umekuja uwanjani kwangu na uyokuta uwanjani kwangu. Pungasese naomba hela yangu. Naomba bwana hela yangu.
Kione hiki. Acha tamaa wewe, hii pesa ya kwangu nilikuwa nataka tu nikusumbue. Muone vile. Hii mashine kubwa inasaga na kukoboa. Nilikuwa nataka tu nije nikuleshe kombola lako.
Ovyo. Na una bahati ungeja kwenye fomu mwenyewe naeleza vizuri tu. Yaani ungefanya tu nganga ningekichukua kwa 10,000. Na sisi sasa asubuhi umepata pia 10,000 kuja kutamanishana tu hapa lione.
Nimepata wapi mwezee? Mimi sio shida zangu. Mtu na mambo yangu mjini. Mimi na mtandao mkubwa mwezio, nina laana kubwa kubwa.
Na unapenda eka eka, kitu gani kikimtandao ku malaya akachipukia huyu. Basi mtu gani basi hata nikopeshe 5,000.
Nini? Kajambe kakojoe ulale. Oya, utaacha ndaa. Wana go.
Una sifa wewe, si ukoje ndio kuja kutishana masuala toka kwangu hapa. Mimi sipendi, mimi nimeamka sasa sina hata shilingi 100 hapa.
Hasira za nini mtani wakati huu ni utani? Unanipigia nini? Kajambe kakojoe ulale. Tena koma, koma kabisa.
Toka kwangu ila lione, toka na 10,000 nikikamata na chana chana lione baya na utoke huku lione.
Huu mchezo utaji hasira mtani.
Mimi 10,000 ningenyakua ile nina losi kibao. Shezu. Wewe pungasese nikopesha tu 2,000 bwana aka.
Ndugu yangu, kilichotoka kwenye udongo kitarudi kwenye udongo. Tuna msiba mkubwa hapa mtaani. Huwezi kuamini, Cheusi kapata ajali kubwa sana hapo chini Nyamaruba hapo.
Nani?
Amedondoka na boda boda kagongo hapo hapo pu chali. Hajaomba hata maji.
Mtume.
Ndugu wangu, hivi ninavyokuambia mtaani hapa kote hapa washatoa za lambilambi.
Eh?
Kasoro wewe tu ndugu wangu. Hapa naomba uchangie ulichokuwa nacho. Cheusi anasafirishwa Tabora, msiba wao, msiba wake ndo anakwenda kuzikwa huko. Ila kesho saa 7 tutaaga watu wote hapa mtaani hapa, tutakuwa tunaaga hapo alipopanga hapo Nyamaruba kwake hapa.
Hapo alipopanga.
Udugu wangu hapa nipe tu hela yako hapa. Oktoba tunatiki na kutiki hapa.
Ah, sasa basi sikia nikwambie. Sina kikubwa, nilicho nacho ndio hicho hicho. Kwa hiyo nimetoka hapo Tigo Pesa hapo. Kwa hiyo tu nikupe hichi hichi jamani, Cheusi.
Haina manyepe manyepe shogile. Mbona Mariam Kujela ametoa shilingi 1000?
Cheusi ndugu yangu.
Wewe sembo sisi mteze huu. Una baya, ngoja hapa Oktoba tunatiki mami.
Yule shoga yangu siwezi kumfanyia iana jamani.
Basi hiyo kesho saa 7 usiache kutia ndala hapo, wakati tunaaga msiba wote hapa. Watu wote tutakuwa hapo.
Sawa basi nitakuja. Hamna vishughuli shughuli vya kufanya hivi.
Jamani maskini, labda tuje pale uwai chambua mchele.
Basi sawa.
Itakuwa vizuri.
Basi sawa bwana.
Jamani, Cheusi ananiuma mimi.
Poleni sana, pole. Pole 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 sana, pole.
Mungu wa Yakobo ndo Mungu wa Yohana jamani, tusali, maisha mafupi haya faa.
Pole ndugu yangu, pole pole. Ndio maisha yetu haya. Pole, pole sana.
Jamani. Aya, at least umepamteze.
Haya, kwa heri. Halo. Naelekea kwenye msiba. Ehe, hebu ngoja kwanza. Wewe.
Udugu. Wefa. Makubwa. Wefa.
Wewe kwani si umekufa wewe?
Hebu njoo bwana, pata mambo yako bwana. Kwani mbona unanikimbia wewe?
Wewe.
Kau.
Wewe umekufa mtaa mzima huu wanajua wewe umekufa. Kwani imekuwaje?
Jumbe, mbona mjumbe ananikimbia? Jumbe. Jamani mbona hivi mimi jamani, huyu pungasese, huyu ni pungasese. Sasa ngoja. Mshenzi mkubwa huyu. Yaani huyu ni pungasese tu, huyu ni pungasese tu kaniharibia mtaa mzima. Sasa haina shida. Nitajosha kumfanya. Yaani utajosha kumfanya.
Halo. We Mariam Kujela. We tiandala Bambasa hapa. Tajiri ni mimi tu mtaani hapa, bia kama zote. We familia yangu wewe. Ai. We mwanangu, we njoo bana Bambasa hapa. Aya, we tiandala hapa, tajiri ni mimi tu. We mwanangu mwenyewe. Fanya haraka tajiri, nikisema nimesema Mariam Kujela. Ah.
Kwa hiyo wewe mpuuzi, ukaona ukija kujificha kwamba mimi sitakuona, si ndio maana yake? Yaani umeniua mtaa mzima unanikimbia mimi mpaka mjumbe. Pungasese pungasese, ni utani gani lakini unaonifanyia rafiki yangu? Yaani umevuka mipaka pungasese.
Kwanza shamba ko kidogo na hela yako ya lambi lambi mtani.
Ala kumbe mimi na shida ya bia nani?
Kunywa kidogo lako lambilambi upoze machungu.
Yaani wewe umeniuzi, unajua umeniuzi wewe.
Wewe hiyo ni bia hiyo mtani, emwacha uzipe zipe bwana.
Pungasese umevuka mipaka Pungasese. Yaani hili limeniuma limeniuma Pungasese. Mimi kweli nakimbiwa mtaani Pungasese. Unaenda kukusanya lambi lambi. Mimi nimekufa Pungasese.
Sasa mtani, mi nilikuwa na rosto na bia. Sina thumni. Nikaona nifanye nini wakati mimi mwenyewe mtoto wa mjini hapa, nikaingia mtaani nikakomba komba hela za lambilambi mtani, ndo nimekuja kule hapa kunywa bia kama zote, nimeshajilimbwasa nyama hapa kavu chipsi hapa, nimeshiba mtani, sijiwezi.
Kasese. Kweli hivi?
Nipe bia yangu hiyo.
Hivi una akili kweli, unachongea unajielewa kweli Pungasese?
We mwanangu mwenyewe.
Hapana, hii imezidi kiwango Pungasese. Mimi sitaki tena utani na wewe. Yaani tunataniana vitu vingi na vitu vingi, lakini hii imezidi Pungasese. Unaniua mimi mtaa mzima kweli?
Kunywa bia acha tantalila. Kunywa, mimi nimekunywa bia mpaka najimwagia. Ona. Hiyo naogelea. Kama chulana. Ogelea bia kama zote.
Hebu niache huko. Sasa wewe ngoja, wewe nitakufurahisha Pungasese. Yaani nitakufurahisha. Haujanikomoa na haijaishia hapa. Yaani umeniumiza na umejua kunipiga kwenye moyo wangu. Endelea.
Kachezo unapochezaga mtani. Ona anaambia nini? King Kong play madubwana, mimi nicheze we dubu. Play madubwana King Kong. Ai we mwanangu mwenyewe. We familia yangu wewe.
Unamishia nini? Naomba ongea haraka haraka, una shida gani?
Kiukweli ndugu yangu, yani kuna kitu hakipo sawa. Yani kwenye mwili wangu naona kabisa sina raha, sina amani, kuna kitu hakipo sawa. Na kitu chenyewe ambacho hakipo sawa, udugu wangu Mahidiha. Mimi kiukweli nimemisi kutaniana na wewe. Kiukweli leo jambo la mwisho nilokutania ilikuwa funga kalomo, kukuua wewe, kukupeleka kuzimu. Ilikuwa sio jambo zuri. Lakini ndugu wangu waliopita si ndio tugange yajayo, asiyejua maana usimwambie maana, na mimi lakini nakwambia maana. Maana yangu ni kwamba tutaniane udugu wangu, turudishe utani wetu. Mimi sina raha mwezio.
Hapana, ni sasa kwa Pungasese. Yaani ndio tunataniana, nimekuzoea, sisi ni watani na ndio jadi yetu utani. Lakini umevuka mipaka Pungasese. Wewe huwezi mimi ukaniua mtaa mzima eti napita nakimbiwa eh? Hebu ashumule mama mjumbe yule. Bibi ananikimbia mtaani hivi kweli Pungasese? Naonekana mavi. Yaani mpaka dakika hii sekeseke lenyewe naona limepoa, lakini kuna watu mpaka leo wananiita mimi mzimu. Kweli Pungasese ndugu yangu ndio utani huo kweli tunatania tunavuka mipaka? Hakuna utani mwingine tutaniane zaidi ya huo kuuana. Eh?
Ndio maana nakwambiaje mtani, wewe acha silesi, punguza pressure, sukari haiko mbali. Hayo mambo yalopita tuachane nayo. Sitakutania tena makombola makubwa kama hayo ya kukupeleka kuzimu. Sitarudia. Kiukweli sasa hivi nitakuwa nakutania tu utani mdogo mdogo mtani, ila tu mimi nataka tutaniane, tuchangamshane. Watu wenyewe huku mtani washatuzoea, mimi na yeye tunataniana mtani wake, nikipita mtani, mtani wake cheusi punga sese.
Hivi unajua ulinikera Pungasese. Yaani ulinikera kwa sababu tu ndio hivyo ndugu yangu mtani wangu. Yaani kwanza mpaka nimecheka. Ndio nini siku ile?
Ganda.
Nini?
Unajilimbwasa kwa nini mtani? Hem, nipe na mimi kidogo miwani ni damshi nini hii Fendi au Gucci? Unaokota kwenda kununua Fendi we Gucci eh. Hapo ulipo unanuka ukuba. Unanuka jasho la jioni ile. Mwanamke wa maji ya jioni wewe ununue Gucci, hela hiyo utolee wapi? Ai! Pamba vapa. Na humu kule umebeba nini udugu wangu? Mwenyewe ulikuwa unapeleka kijola chako sio kwa fundi. Sasa Mahidi Hamisi na muda wa kupoteza. Hii ni zawadi yangu mimi. Yaani nitajibadilisha vijola wiki nzima mami. Sitaki kutia sala sana, hivi tu vinanitosha. Mtani. Ganda hivyo hivyo hakuna kuganduka hapo. Yaani hapo useme fyako wala nyosonyo. Mbwa kabwela mnukanya wewe. Mtani. Ganduka.
Pungasese lakini una nini shida Pungasese? Nimekusamehe, naomba mfuko wangu.
Nini? Sirudi mtani.
Naomba mfuko wangu Pungasese.
Punga sese, punga.
Pale pale. Eh? Jamani. Mimi si ndio wa kwanza kuamka kufanya usafi mimi humu ndani? Au kuna mtu kanini jamani eh? Ah, ila majirani wamezidi jamani. Aloniwekea uchafu hapa ni nani? Eh? Nani jamani kanifanyia hivi jamani? Eh?
Mambo gani haya? Ah, nimechoka mie mtaa, nimeuchoka. Kama hamnitaki simseme.
Vipi Shogile, mbona kwa pwampwa hivyo?
Wewe wazani hali nzuri ndugu yangu. Nimeamka mimi ndo wa kwanza humu ndani kufanya usafi. Eh? Sasa hivi na nimemaliza zangu kazi zangu zote, nimeoga, nimemaliza, sasa ngoja nikakate sare, maana nimekata sare yangu nilikuwa naenda kuichukua.
Shogile faa, wala usijitoe mshepakalio ukaongea sana. Mimi najua A to Z.
Nani huyu?
Anaofanya izeshen namjua. Ngoja sasa nikwambie, wewe punguza hasira bwana. Anayefanya izeshen ni Cheusi. Wewe ukifagia hapa, ukishaingia zako ndani ananyata hapa nyatu nyatu, anakuwekea miuchafu na hiyo siku moja, mbona ndo kawaida yake?
Cheusi.
Wewe Cheusi mwenyewe unauliza na utwitwi. Na mbona nakufanyia sana hii ndo tabia yake hata hapo kwa Mariam Kujela hapo. Anataka kumwekea takataka. Yaani ni mradi tu mtu amkwatue nafsini.
Mimi najiuliza, mimi nakutaka kila kitu. Yaani najiuliza kila siku nakuta hivi alafu kumbe Cheusi. Nimemfanyia nini mimi?
Ndo yeye huyo huyo. Na
Ananita huyu, subiri.
yule kikojozi wa Facebook faa, wala asikutoe mshapakale udugu wangu. Na kwanza wewe faa, wewe mdada watu mwenye mstaarabu, unajistiri, unabaya, unamsaidia Cheusi. Mpaka mavazi unamsaidiaga, lakini ndo kaja kufanya mambo haya meusi jamani, bikisambu kaja kaele.
Cheusi. Cheusi huyu. Hapana, mimi namfuata huko.
Mfuate nyumbani kwake.
Yaani namfuata.
Mfuate nyumbani kwake udugu wangu.
Cheusi!
Nishachomoa betri, nimekata mawasiliano, nimechukua nyaya nyekundu nimeunganisha na kijani shoti. Ngoja nimfuate huko huko. Faa!
Ilinifika.
We mjalana we mshenzi wewe, usiokuwa na haya wewe.
Hawa mwatu.
Eh?
Vipi mbona hivyo jazba?
Unauliza vipi hujui? Eh? Hujui ulichonifanyia? Yaani bwana ndio maana nilipokutana na Pungasese akanieleza ubaya wako juu yangu. Yaani una haya wewe. Eh? Tena usije kusema utani. Ila aloniambia Pungasese safari hii sio utani. Hivyo wewe kuniwekea takataka tena. Sasa sikia nikwambie. Mimi na wewe ni chuki na paka.
Mimi jamani wefa.
Na utajua. Utajua hujui.
Astaghfirullah jamani.
Una haya kama nini wewe?
Wefa. Nilijua tu ni Pungasese. Yaani siwezi kukula humu ndugu yangu. Yaani ni Pungasese jamani, jamani, jamani. Mbona mimi nimetulia na nitafuta nini lakini Pungasese eh? Ni utani gani lakini wanaonifanyia jamani? Kaniua huku tena takataka lakini jamani hivi kweli tunadhalilishana mambo gani sasa haya?
Mtani! Kakurahisishia kuoga hapo. Huu mpango wote nimeusuka mimi. Dili nimeisuka mimi ili mtani. Kakuogesha bila sabuni.
Hivi Pungasese una nini lakini? Mbona mimi nimeamua kukaa kimya lakini hivi utani wewe unaupenda sana eh? Eh, si ndio? Yaani unanigia makubwa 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 makubwa. Pungasese kaa ukijua akiba iozi. Pungasese nimekuweka. Pungasese nimekuweka na umeniuzi na unazidi kuniuzi. Haina shida. Haujanikosa.
Hasira za nini mtani? Endelea kuoga. Wewe mtani.
Mshenzi mshenzinyo wewe. Wewe nitakukomesha na kusukia wewe nitakukomesha wewe. Haki ya Mungu nilikuwa nimestop utani na unaendelea. Mshenzi.
Mtani go mtani. Miguu kushoto kutupu. Lile danga alonipea jana anaweza mpaka anaweza tena, ana shombovu. Yule kiwete anajua kusimamia kucha udugu wangu. Na pia anabaya kanipa pia fungu langu la kutosha. Kanipa 300,000. Si nilianza kutumbiwa naye kuanzia muone ile tu jioni ile.
Shogile.
Ai, mimi mwenyewe kama unavyojua sina shombovu, lazima nipigie simu tena yule. Ai, na manyepe manyepe. Baadaye hapo Bambasa wote tunaenda kulewa hapo. Haya udugu wangu.
Vipi shoga yangu?
Udugu wangu nakwambia nilikuwa na danga langu ile nimepewa na udugu wangu baada ya Mkujela, Kiwete. Anaweza mambo Kiwete na katika viuno yule.
Ganda. Yaani ulijua kunikuna na ulijua kuniumiza. Sasa umeingia mwenyewe kwenye mtego wa Cheusi. Nataka nikusau kidogo nikuwekee poda. Nikupake poda kwanza, hii ni poda kienyeji. Yaani nilikuwa na ubao shogile mikali. Lakini nilivyokuona wewe balaa unalo. Ha! Ni kama unavunja nazi vile. Mshenzi wewe. Kula chuma. Ganda hivyo hivyo. Muone unatiririka nini? Ganda hivyo hivyo unatiririka nini? Shenzi poda hii ukatindiliwe vizuri. Wewe unapenda madanga. Kujitia matashtiti kwenda kushona logubeli. Haya huyu tulia kama ulivyo mbwa wewe. Hiyo. Gatuka. Nyo hiyo.
Mtani. Mtani.
Hiyo.
Shenzi mshenzinye wewe.
Jamani punga.
Jamani mtani aisee hapa ngoja.
Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. We jamani punga. Nawe nuso punga.